Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanamke aliyetajwa kwa jina la Frazia Maneno mwenye umri wa miaka 22 anadaiwa kumuua mwanaye mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2 kwa kumnyonga na kitambaa cha kufunga kichwani kisha naye kujinyonga kwa kipande cha kanga kwenye tawi la mti wa mwembe. Tukio hilo limetokea Agosti 18 ya mwaka 2019 majira ya saa 7 mchana umbali wa mita 300 kutoka nyumbani kwao, ambapo chanzo kilichopelekea mwanamke huyo kuchukua maamuzi ya kumuua mwanaye na kujiua bado hakijafahamika. Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Dismas Kisusi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema mwanamke huyo alimnyonga mwanaye kwa mtandio na alipomuua naye alijinyonga.
Alianza akanyonga kwanza mtoto wake kwa kutumia mtandio.
Ndio.
Alipomaliza kumuua huyo naye akajinyonga.
Ndio. Nakushukuru sana kamanda. Je, kuna uchunguzi mnaoendelea nao au?
Uchunguzi sasa kwa vile mhusika ameshafariki, naona uchunguzi hata ukichunguza sio rahisi ukapata hata sababu, maana labda angekuwa yuko hai angeweza kutueleza sababu gani zimepelekea hivyo.
Baba mzazi wa binti huyo Maneno Kapunda akizungumza nyumbani kwake alidai mwanaye alikuwa akiishi na babu na bibi baada ya wazazi kutengana na kila mmoja kuishi mbali na familia.
Hizi habari nimezipata kwa muda mfupi kama mlivyozipata nyinyi. Huyo ni mwanangu kwa kweli. Huyo mwanangu nimemzaa mimi mwenyewe, ila ikafikia kipindi mama yake tukaachana naye. Katika kuachana na mama yake, huyo mtoto aliendelea kukaa hapa kwa bibi yake na babu yake. Ina maana hapa ni nyumbani kwao. Malezi mazuri tu kama kawaida, mtoto alikuwa sio mkorofi, naona. Na hatimaye katika kupata hii hali ya huyu mtoto ninashangaa. Katika mshangao wangu, wiki iliyopita hii tuliyoacha jana, nilikuwa huko, kwa nyumbani kwetu hapa. Hapakuwa na mzozo wowote. Katika kuwa hakuwa na mzozo wowote nyumbani kwetu hapa, mimi mwenyewe nilimwachia debe mbili za mpunga mwanangu, nikamwachia na pesa taslimu kama 15,000 ajili ya matumizi ya kujikizi na mwanae. Nikamwahidi kama mwanangu kwamba nikifika kule nitaangalia ka chochote kufuatana na hali ilipo mwanangu, nitakutumia ka pesa angalau kakusaidia na mwanao. Kabla ya hapo, katika masomo amesoma akamaliza form 4. Katika kumaliza form 4 akapatikana mwanaume wa kumshawishi, akampiga mimba. Sasa katika kumpiga mimba, mimi kama baba yake nilifuatilia hadi sehemu husika kwa mwalimu. Akasema mwalimu, kwa sasa hivi sisi tumesha watoa wale, ina maana sisi hatuhusiki, ina maana inatakiwa ufuatilie sehemu husika au uende kwa mzazi mwenzio mkaelewane. Katika kwenda kuelewana na mzazi mwenzangu ilishindikana. Mzazi mwenzangu hakunielewa vizuri, sababu yeye yule binti walikuwa wameelewana kwamba wataoana na yule kijana. Katika yule muoaji ikawa kwepa nyingi, baba yake akawa hayupo, akawa anamficha kwamba mtoto wangu hayupo, anaendelea na masomo. Kwa hiyo wa kwangu alipokwama, kwa hiyo unanisaidieje? Kwa sababu mtoto sasa hivi tayari ni mzigo, mtoto ana mimba, alafu nani ataendelea kumtunza huyo mtoto? Ilifikia sehemu nikaona kwamba taratibu za kukaa tumefuatiliana na mtu, mwishowe mnaweza mkazua ugomvi. Nikaamua kuacha. Mtoto alitoka hapa, kuna kipindi fulani alienda kwa shangazi yake inaitwa sehemu za Rungu ya Segese, kaenda kumsaidia kula, aliugua shangazi yake. Sasa shangazi yake alinipigia simu kipindi fulani kwamba mwanao huku ana hali nyingine. Katika hali ile ya kuwa mjamzito, alitoka huku hawajui kwamba ana mimba. Ile mimba ikajulikania kule. Naona katika kujulikana, mimi nilimpigia simu mwanangu, nikamuuliza mwanangu vipi? Moja mbili tatu, nikapata habari za kutosha. Akasema kwamba bwana, yule bwana Tumeelewana na ananioa. Kwa hiyo baba, cha kufanya labda ni kwenda kuongea nao wazazi wenzio. Kama ninavyoongea ndivyo hivyo alivyoongea hata yeye. Hatujakwazana na mwanangu wala sijamtukana, sababu nilijua kwamba mimi huyu ni mtoto, mimi nimeona mengi.
Baba aliyekuwa akiishi na binti huyo Marco Kapunda amesema siku ya tukio aliondoka asubuhi na mke wake na kwenda shamba na kumwacha Efrazia nyumbani, na waliporudi hawakumkuta, na bibi yake aliamua kwenda shambani kukusanya kuni, ndipo akakuta mwili wa mtoto na mama wakiwa tayari wamekufa. Baba mdogo wa marehemu Wilson Kapunda akielezea tukio hilo amesema siku ya tukio alifika kwa wazazi wake na kumchukua mdogo wake aliyekuwa mgonjwa kwa lengo la kumpeleka hospitalini. Walisalimiana na marehemu lakini hakumueleza jambo lolote.
Muda wa saa 7 nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimempeleka mdogo wangu hospitali. Nilitoka hapa muda wa asubuhi saa 2. Nilienda mpaka Nyaseke. Kuna mganga huwa anafanya kazi pale Geita, huwa ana sehemu ya madawa anatibu. Nilikuwa nimeenda kuulizia lile tatizo la mdogo wangu kama anaweza akawa amelipata na sehemu zingine kwa watu wengine. Nilitoka tu muda wa saa 4 pale kwa mganga, nikaanza kurudi. Nilipofikia njiani nikapigwa simu kwamba huku tukio limetokea, kwamba mtoto wa Maneno, Efrazia Maneno, amejipiga kitanzi na mtoto wake pia akamtundika. Ndio maana nami nikafika pale kwenye tukio na kweli tukajulisha nzengo, tukahudhuria kwenda kumuona yule mtu aliyejitundika, mpaka afisa mtendaji wa kijiji tukampigia, na afisa mtendaji wa kata na yeye tukampigia, afisa mheshimiwa diwani tukampigia simu pia, tukajumika na polisi tukaipigia, na wao wakaja kushuhudia lile tukio. Kuona kwangu niliona hivyo.
Naye afisa mtendaji wa kijiji cha Nyaseke John Maguta amesema alipigiwa simu na ndugu wa familia kumuelezea tukio hilo, na alipofika alikuta mwili ukining'inia juu ya mti huku mtoto akiwa amelazwa chini, na kwamba tukio hilo ni la kwanza kutokea kijijini hapo.
Alikuwa chini na alikuwa amefungwa kinguo kwenye shingo. Mimi ndivyo nilivyoona.
Mtendaji, niambie hichi kijiji kinaitwaje na kipo kwenye kata gani?
Kijiji ni cha Nyaseke, kata ni Bulela, lakini pia kitongoji hiki ni kitongoji cha Igwata.
Kwa tukio kama hili la kujinyonga ni ishawahi kutokea au ni mara ya kwanza?
Kwangu mimi ni ndani ya kijiji hiki ni mara ya kwanza.
Subscribe MCL Digital.